Hivi unafahamu kama chakula chako ni afya yako? Na wakati mwingine chakula huweza kutumika kama dawa kwa kutibu magonjwa mbalimbali. Karibu kwenye darasa letu la afya. Leo nakuelezea vyakula vitano ambavyo ni dawa na ni muhimu sana kuwa navyo nyumbani. Namba 1, asali. Asali ni antioxidant. Vitamini na madini ambayo ni antioxidant ni pamoja na vitamini C, vitamini E, vitamini A, selenium na zinki. Asali husaidia kulinda mwili dhidi ya free radicals. Free radicals ni molekuli yenye elektroni iliyopotoka ambayo inaweza kusababisha uharibifu wa seli na DNA. Hivyo asali hupunguza madhara ya free radicals na kusaidia katika kinga ya mwili. Asali hutumika kuponya mafua na kikohozi, hasa pale utakapotengeneza mchanganyiko ambao ni asali, kitunguu saumu, tangawizi pamoja na ndimu. Pia hutumika badala ya sukari, hasa katika unywaji wa chai. Asali hiyo hiyo husaidia kuponyesha vidonda na kupunguza maumivu ya vidonda kwa haraka, mfano majeraha yote yatokanayo na moto. Sio hivyo tu, bali husaidia katika ulainishaji na upendezeshaji wa ngozi pale itakapopakwa kwenye ngozi kwa dakika kadhaa, kisha kuosha sehemu ya ngozi hiyo kwa maji safi na salama. Hakika asali ni dawa tosha. Namba 2, kitunguu saumu na kitunguu maji ni anti-inflammatory ambayo husaidia kuponya mwili na kuzuia magonjwa sugu kama vile shinikizo la damu, kisukari pamoja na saratani. Anti-inflammatory ni vile vyakula vyote ambavyo huweza kutumika kutibu magonjwa na kupambana na hali mbalimbali zinazosababisha uchochezi wa magonjwa. Kitunguu saumu na kitunguu maji hutumika kuongeza kinga mwilini, hutibu mafua na kikohozi. Pia vina utajiri wa madini ya zinki na vitamini C. Sio hivyo tu, kitunguu saumu na kitunguu maji ni antibacterial na antifungal ambayo ni muhimu sana kwa afya ya ngozi hasa kwa watoto. Namba 3, binzali. Binzali ni anti-inflammatory, ina calcium, husaidia kuponya maumivu mwilini. Ni antioxidant, hulinda mwili dhidi ya free radicals. Ina curcumin ambayo huimarisha na kuisaidia afya ya ubongo na kuongeza kumbukumbu. Ni muhimu sana kwenye mfumo wa chakula, na wakati mwingine binzali hutumika kama kiungo cha chakula. Pia binzali ni nzuri kwa afya ya ngozi kwa sababu husaidia kuondoa chunusi, upele, madoa na kuifanya ngozi kuwa laini. Namba 4, tangawizi. Tangawizi ina gingerols na shogaols ambazo ni muhimu sana kwa kuponya maumivu ya mwili. Gingerols ni compounds au elements zilizopo kwenye tangawizi. Kwa Kiswahili sanifu, gingerols zinaitwa vimolezo vya tangawizi. Pia ndani ya tangawizi kuna shogaols. Shogaols ni manukato pamoja na ladha inayopatikana kwenye tangawizi. Hivi vyote husaidia kuponya maumivu ya kichwa na maumivu kwa wanawake wakati wa hedhi. Pia tangawizi ni nzuri kwenye kuondoa kichefuchefu na kutapika, husaidia mmeng'enyo wa chakula. Tangawizi hiyo hiyo ina sifa ya kuongeza kinga ya mwili na kupunguza sukari kwenye damu. Namba 5, limao na ndimu ni kiungo safi sana kwa kuongeza ladha kwenye chakula na vinywaji. Ni antioxidant, hivyo hulinda mwili dhidi ya free radicals. Ni anti-inflammatory ambayo husaidia kuponya maumivu ya mwili. Limao na ndimu zina utajiri wa vitamini C, hivyo huongeza kinga ya mwili. Ni mbadala mzuri wa sukari na pia ni nzuri kwa mmeng'enyo wa chakula. Na mwisho husaidia sana kupunguza mwili hasa kwa wale wenye unene uliokithiri. Na hivyo ndivyo vyakula vitano nilivyokuandalia siku ya leo ambavyo ni vyakula muhimu sana kuwa navyo nyumbani. Wewe mpendwa unayenisikiliza na kutazama video hii, ni vyema ukafahamu kuwa chakula ni dawa. Hivyo basi tunatakiwa tule chakula dawa kwa ajili ya afya zetu.